Bunge la Kitaifa linapotarajiwa kuanza vikao vyake wiki ijayo, wabunge wa Azimio la Umoja One Kenya walikongamana katika hoteli ya Stone Athi, kaunti ya Machakos, kujadili mfumo wa uongozi utakavyokuwa.
Thank you. Azimio.
Wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga, wametakiwa kuwa na umoja wakati ambao watakuwa wanachagua viongozi wa bunge na wenyekiti wa kamati mbalimbali. Haya yanajia baada ya lalama kuibuka kuwa vyama mbalimbali vilikuwa vinapinga uteuzi wa wabunge kadhaa akiwemo mbunge wa Suna East Junet Mohamed.
Don't be greedy over positions, because that's where it starts. People now begin to suspect each other. Oh, I wanted this, I wanted this and that. It can only go to one person at a time. If you don't have it today, you'll have it tomorrow. If you don't get this, be happy that somebody else has gotten it. And if you do not do it properly, will come and again will change.
Raila aidha amewataka wabunge wale kutokubali kugawanywa na viongozi wa Kenya Kwanza bungeni, akisema hii ni njia moja tu ya kuwanyima nguvu na usemi bungeni.
Therefore, don't somebody come to tell you, come to government. Which government? Do you want to become a minister in government? Is it going to make you a cabinet minister?
Kando na hayo, Raila hajakubali kuutema jina la Jaji Mkuu Martha Koome, akisema kuwa muda ambao amekuwa uongozini amesambaratisha historia njema ambayo watangulizi wake waliweka kuhusu ofisi ya jaji mkuu. Raila akirejelea uamuzi wa mahakama kuu akisema Jaji Isaac Lenaola alimdhulumu mmoja wa waliokuwa wanapinga ushindi wa Rais William Ruto.
It is the evidence of a court that sold its soul. The actions of the Chief Justice are clearly sycophantic. She has demeaned the dignity of the office of Chief Justice. In less than a year, she has destroyed what her predecessors achieved in 10 years.
Kwingineko, Raila ameisuta hatua ya serikali kuu kwa kuwateua majaji sita na ahadi ya Rais William Ruto kuwa idara ya mahakama itapokea nyongeza ya fedha kila mwaka, akisema hii ni njama ya kushika mateka uongozi wa mahakama. Hajakomea hapo kuikosoa serikali ya kitaifa kibishi matamshi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu utendakazi wa maafisa wa upelelezi.
There's clearly a push by the executive to own the judiciary through illegal actions that amount to bribery. But DCI's role is to carry out investigations of crimes.